Welcome to this program called Beginning with God.
Karibu katika kipindi hiki kinachoitwa Anza na Mungu.
Friends are coming to you, to your home, because we love you.
Rafiki, tunakuja nyumbani kwako kwa sababu tunakupenda.
And here we are teaching you about how Satan wants to stop or block your inheritance.
Na hapa tupo tunakufundisha namna gani Ibilisi anataka kusimamisha au kuzuia urithi wako.
You've got to understand God has already allowed us to inherit.
Inabidi uelewe ya kwamba Mungu tayari amekwisha ruhusu sisi turithi.
And let's open the Bibles to the book of, let's go to the book of Ephesians chapter 1.
Hebu tufungue Biblia zetu.
Ephesians chapter 1.
Biblia zetu tufungue katika kitabu cha Waefeso.
And we're going to read verse 10 and 11.
Tutasoma mstari wa 9, 10 na 11.
10. That in the dispensation of the fullness of time he might gather together in one all things in Christ, both which are in heaven and which are on the earth, every even in him.
Waefeso
1 and verse 10.
1 mstari wa 10. Yaani kuleta madaraka ya wakati mkamilifu, atavijumlisha vitu vyote katika Kristo, vitu vya mbinguni na vitu vya duniani pia, naam katika yeye huyo.
So he talks about things that are in heaven
Kwa hiyo anazungumzia vitu vilivyoko mbinguni na vitu vilivyoko duniani.
and things that are on earth. So God wants to bring what are things in heaven down to earth.
Kwa hiyo Mungu anataka vitu vya mbinguni avilete hapa duniani.
Verse 11.
Mstari wa 11.
In whom also we have obtained an inheritance, being predestined according to the purpose of him who worketh all things after the counsel of his own will.
Na ndani yake sisi nasi tulifanywa urithi, huku tukichaguliwa tangu awali sawasawa na kusudi lake yeye ambaye hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake.
Now, I want you to see this so that you may understand.
Nataka ulione hili ili uweze kuelewa.
It says, in whom also we have obtained, past tense, obtained an inheritance.
Anasema ambaye ndani yake sisi tulikwisha patiwa. Hii ni wakati uliopita.
So it is, we have already in God's eyes an inheritance.
Ni kwamba machoni pa Mungu urithi tayari tunao.
Remember when the children of Israel were coming out of Egypt,
Kumbuka wana wa Israeli walipokuwa wakitoka Misri,
God said, I promise you to give you the land of Canaan.
Mungu akasema nimeahidi nitawapa nchi ya Kanaani.
It was already done. The Canaan it belonged to them.
Hilo lilishafanyika kwa sababu Kanaani tayari ilikuwa ni mali yao.
But now, for them to inherit, they had to understand it was just.
Lakini sasa ili waweze kurithi, ilibidi waelewe kwanza kwamba hiyo tayari ni yao.
So we need to, for us to inherit what belongs to us,
Kwa hiyo ili tuweze kurithi kilicho chetu,
we need to know what is ours.
inabidi kwanza tukijue hicho cha kwetu ni kipi.
It says here, in whom also we have obtained an inheritance,
Anasema na ndani yake sisi nasi tulifanywa urithi,
being predestined according to the purpose of his will.
huku tukichaguliwa tangu awali sawasawa na kusudi lake yeye.
So, remember I'm teaching about predestination?
Kumbuka ninakufundisha kuhusiana na hatima ya kabla.
And so it was predestined that God had already set the inheritance for us,
Kwa hiyo hiyo ilikwisha amriwa kwamba Mungu atatupa urithi
for according to his purpose.
kwa kadiri ya kusudi lake.
And it says, for who worketh all things after the counsel of his will.
Anasema ambaye hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake.
Now, let's go to the Corinthians, not Peter.
Twende katika Petro.
Second Peter,
Petro wa pili.
chapter 1.
Petro wa pili sura ya kwanza
And we're going to read 3 and 4.
3 na 4.
It says this: according as his divine power has given unto us all things that pertain to life and godliness,
Anasema, kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa,
through the knowledge of him that had called us to Glory and virtue.
Kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe.
Verse 4.
Mstari wa 4.
Whereby are given unto us exceeding great and precious promises,
Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani,
that by these you might be partakers of the divine nature,
ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu,
having escaped the corruption that is in this world.
mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani.
So here we are.
Hapa tupo.
We are supposed to partake of these great and precious promises.
Tunatakiwa tushiriki hizi ahadi kubwa.
And these great and precious promises
Sasa hizi ahadi kubwa za thamani
need the divine power of God or the divine nature of God.
hizi ni ahadi za uungu za Mungu.
It is nothing to do with this nature that is in this world.
Haihusiani kabisa na asili ya dunia hii.
That is why Abraham and Sarah, they looked at themselves according to the nature of man, they were not allowed to have children.
Ndio maana hata Ibrahimu na Sara kwa hali ya kawaida hawakuwa wanatakiwa kupata mtoto.
You got to see it so that when you understand these secrets, you'll just change your life.
Inabidi uone ili uweze kuelewa.
1 Peter chapter 1
Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 4.
and verse 3 and 4. I want you to see this.
Nataka uone hili.
Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ,
Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo,
which according to his abundant mercy
ambaye kwa rehema zake nyingi
has begotten us again unto a lively hope
alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima
by the resurrection of Jesus Christ from the dead.
kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu.
We have to have a lively hope.
Inabidi tuwe na tumaini lililo hai.
Of what hope are we having?
Tumaini lipi?
It's about that inheritance that is already set for us.
Ni kuhusiana na urithi ambao umewekwa tayari kwa ajili yetu.
Why can we have it?
Kwa nini tunatakiwa tuwe nao?
Because Jesus rose from the dead.
Kwa sababu Yesu amefufuka katika wafu.
If Jesus could raise up from the dead
Kama Yesu aliweza kufufuka katika wafu na kwenda mbinguni,
and to get into heaven, everything that was written about me in heaven,
basi kila kitu kilichoandikwa kuhusu mimi mbinguni,
with that inheritance that has been written about me,
ya kwamba urithi pia umeandikwa kwa juu yangu,
I have now a lively hope.
sasa nina tumaini lililo hai.
Before, I couldn't see anything in heaven
Kabla ya hapo nilikuwa siwezi kuiona mbingu kwa sababu nilikuwa mtenda dhambi.
because I was a sinner. Because when a sinner cannot even have a penetration to heaven,
Kwa sababu mtenda dhambi hawezi kuwa na upenyo kuelekea mbinguni,
he cannot even have a right to stand before the throne room of God.
wala hawezi kuwa na haki ya kusimama kwenye kiti cha enzi cha Mungu,
He has no right even to see anything that is in heaven.
wala hana haki ya kuona chochote kilichopo mbinguni.
Now remember, let's go to the book of John,
Kumbuka, hebu turudi katika kitabu cha Yohana, Yohana 3.
chapter 3. And when you see this, all this now, everything comes to your mind.
Utakapoona hiyo yanakuja katika akili yako,
Look at verse 1, 3, John chapter 3 and verse 1.
Yohana 3 mstari wa kwanza.
And verse 1. There was a man of the Pharisees named Nicodemus, a ruler of the Jews.
Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo jina lako Nikodemo, mkuu wa Wayahudi.
The same came to Jesus by night
Huyo alimjia usiku
and said unto him, Rabbi,
akamwambia, Rabi,
we know that you are a teacher come from God.
tunajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu,
For no man can do these miracles
kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi
that thou doest except God be with him.
uzifanyazo wewe isipokuwa Mungu yu pamoja naye.
Now this is a Pharisee.
Huyu ni Mfarisayo.
And the Bible says he was a ruler of the Jews.
Biblia inasema alikuwa mtawala wa Wayahudi.
And he would see the lifestyle of Jesus.
Alikuwa akiangalia maisha ya Yesu,
And he said, you must come from God,
akasema, wewe Bwana ni lazima utakuwa unatoka kwa Mungu,
because the miracles that you do, no man can do it except he comes from God.
kwa sababu miujiza uitendayo hakuna mwanadamu anaweza kufanya isipokuwa imetoka kwa Mungu.
Verse 3.
Mstari wa 3,
Jesus answered and said unto him,
Yesu akamwambia,
Verily, verily, I say unto you, except a man be born again,
amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu.
he cannot see the kingdom of heaven. Now remember, in heaven, everything is written about me.
Sasa kumbuka, kule mbinguni kila kitu kimeandikwa juu yangu.
And so if you here on earth, just like Nicodemus, he was seeing the miracles that they were being manifest by Jesus.
Na kwa hiyo wewe hapa duniani, kama vile Nikodemo alikuwa akiona miujiza ilikuwa ikifanywa na Yesu,
Just like you today see miracles that are happening in different churches,
kama vile wewe tu unavyoona miujiza katika makanisa, halafu hujui.
and you have no idea. So Jesus is saying to us today, except a man be born again,
Yesu anatuambia hivi leo, mtu asipozaliwa mara ya pili Hawezi kuuona.
he cannot see. Remember, the word is see.
Neno ni kuona.
When you see, then you have a lively hope.
Unapoona basi una tumaini lililo hai.
But if you don't see, you cannot have that lively hope.
Ila kama huoni, huwezi kuwa na hilo tumaini hai.
Abraham saw.
Ibrahimu akaona.
He didn't see the womb of Sarah dead.
Hakuliona lile tumbo la Sara kama lililokufa.
He didn't himself see himself as dead.
Wala yeye mwenyewe hakujiona kama ni mtu aliyekufa.
But he saw something different.
Ila akaona kitu cha tofauti.
And that is why the Bible says he was persuaded.
Na ndio maana Biblia inasema akafuatilia.
He was persuaded what God promised he is able to perform.
Akafuatilia kile ambacho Mungu amesema kwamba anaweza kukifanya.
So that becomes a lively hope.
Sasa hilo sasa likawa ni tumaini lililo hai.
Why?
Kwa nini?
Because he saw what was written about him in heaven.
Kwa sababu aliona kilichoandikwa juu yake mbinguni.
That inheritance.
Huo ni urithi.
Today, so many people don't see.
Leo hii watu wengi hawaoni.
And because they don't see, they don't have that lively hope.
Kwa sababu hawaoni, hawana lile tumaini lililo hai.
They can have a hope for a few minutes in the church,
Wanaweza kawa na tumaini muda mfupi kanisani,
and then that hope is gone.
halafu baada ya muda huo tumaini linaondoka.
But when you see that lively hope, you can see what is written for you in heaven.
Ila ukiliona hilo tumaini lililo hai, unaweza ukaona kilichoandikwa juu yako mbinguni.
I like what John said.
Ninapenda sana alichosema Yohana mstari wa 3.
Verse 3, Jesus answered and said unto him, Verily, verily, I say unto thee,
Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia,
and except a man be born again,
mtu asipozaliwa mara ya pili
he cannot see.
hawezi kuona.
So whoever is not born again
Kwa hiyo yeyote ambaye hajazaliwa mara ya pili,
is blinded of the inheritance God kept for him.
huyu amefichwa katika urithi uliowekwa kwa ajili yake mbinguni.
And that's why today Satan will not allow you to see,
Na sasa leo hii Ibilisi hakuruhusu kamwe uone,
because he wants you to be in bondage.
kwa sababu yeye anataka uwe katika kifungo.
He wants you to not to know what is that lively hope of that God has kept for you.
Hataki wewe ujue kilichoandikwa juu yako.
And you are not willing even to pay that price.
Alafu na wewe sasa hauko tayari hata kulipa gharama.
You got to understand, if you're not born again, you cannot see.
Inabidi uelewe, kama haujazaliwa upya huwezi kuona.
But if you are born again,
Ila kama umezaliwa mara ya pili,
and there's some people who are born again, but yet they don't see, because they don't know what God has written for them in heaven.
na kuna watu wengi wamezaliwa upya lakini bado hawaoni, kwa sababu hawajui Mungu ameandika nini juu yao mbinguni.
Let's go back to First Peter,
Turudi tena kwa Petro wa kwanza.
and let's read verse 4.
Tuangalie Petro wa kwanza,
First Peter and verse 4. Okay? To an inheritance incorruptible.
Petro wa kwanza 1:4
Yes.
inasema, tupate na urithi usioharibika.
Now remember, I'm talking to you about an inheritance.
Sasa kumbuka, ninazungumza nawe kuhusiana na urithi.
If you don't see that inheritance, then you don't have a hope.
Kama hauoni huo urithi, basi huna tumaini.
Abraham saw and knew that God has more power.
Ibrahim akaona, akajua ya kwamba Mungu ana nguvu zaidi.
There is a divine capability.
Kuna uweza wa kiungu ambapo Mungu amesema
What God said, he is able to perform it.
anaweza kuufanya, na kwa hiyo akaona, na ndio maana akalibadilisha jina lake
And so he saw it. And that is why he changed his name from calling himself Abram to be called Abraham.
kutoka kujiita Abram mpaka akajiita Abraham, na Sarai akaitwa Sara, akabadilisha.
And Sarai to be called Sarah. He changed it. And every day, because he saw that promise, it did not matter what the world said.
Na kila siku, kwa sababu aliona ile ahadi, haikujalisha dunia imesema nini,
He saw a lively hope and began confessing,
akaliona tumaini lililo hai, akaanza kukiri Sara, Abraham.
Sarah, Abraham. Why?
Kwa nini?
Because there was a lively hope.
Kwa sababu kulikuwa na tumaini lililo hai, akauona urithi.
He saw an inheritance. Today, we don't see.
Leo hii hatuoni, tumepofushwa na tunadhani ya kwamba ni sawa tu.
We are blinded. And we think it's okay. No, my friend.
Hapana rafiki yangu,
Seek the Lord while he can be found.
mtafute Bwana maadamu anapatikana.
You need to build your prayer altar personal
Unatakiwa ujenge madhabahu ya maombi wewe mwenyewe
so that you can see what is the livelihood
ili uweze kuliona hilo tumaini lako lililo hai Katika eneo lako ulilojifungia.
in your closet. You must do it.
Unatakiwa ufanye hivyo.
And when you do it, he says, to an inheritance incorruptible.
Utakapofanya hivyo, anasema kwenye urithi usioharibiwa.
It cannot be destroyed.
Hauwezi kuharibika.
Even though the children were told that they have inheritance of Canaan,
Pamoja na kwamba wana wa Israeli waliambiwa kuna urithi wao kwa nchi ya Kanaani,
even though there was the walls of Jericho that was broken,
pamoja na kwamba kuta za Yeriko zilianguka, zilianguka,
it was broken. But it was not the walls of Jericho that they were inheriting.
lakini hawakutakiwa kurithi kuta za Yeriko.
They were supposed to inherit a land
Walikuwa wanatakiwa wairithi nchi,
flowing with milk and honey.
nchi inayotiririka maziwa na asali.
You got to understand it.
Inabidi uelewe.
Satan will just tell me, oh, that is a big wall. You cannot go through it.
Shetani atakwambia wewe, hilo liukuta likubwa huwezi kupita.
It's so big, built by years and years. Who's going to build it?
Huo ukuta ni mkubwa mno, umejengwa miaka na miaka, nani anaweza kuvunja?
It doesn't matter.
Lakini hiyo haijalishi.
When you see your inheritance,
Utakapouona urithi wako,
something changes inside you,
basi kuna kitu kinabadilika ndani yako na wewe unakuwa na ujasiri.
and you become bold. So I'm encouraging you today
Ninakutia moyo leo ya kwamba uweze kuelewa,
that you may understand you must be born again.
lazima uzaliwe upya.
And when you are born again, it gives you one thing.
Unapozaliwa upya, inakupa kitu kimoja, inakupa wewe uwezo wa kuona.
It gives you to see. That's all. That's all, nothing else.
Hakuna kitu kingine,
It doesn't give you anything else.
haikupi kitu kingine.
But people are born again and they don't see.
Lakini watu wanazaliwa upya na hawaoni.
May God help us that we may change from this mentality.
Mungu atusaidie ili tuweze kubadilika kutoka katika tabia hii.
We become religious.
Ili tumekuwa watu wa dini sana.
We become somebody used to going to church,
Tumekuwa watu tuliozoea kwenda kanisani, tunakwenda kwenye mikutano, tunawaambia watu watuombee.
going for prayer meetings, asking people to pray for us. No.
Hapana,
You need to come to a place and say, God, I want to see my inheritance.
ni wewe unatakiwa ufike mahali na kusema, Mungu, ninataka nione urithi wangu.
Remember I said, Jesus came, heaven was closed.
Kumbuka nimekwambia Yesu alikuja, mbingu zimefungwa.
All what God prepared for us was closed.
Kila ambacho Mungu alituandalia sisi kilikuwa kimefungwa.
Nobody could see what was written in heaven for us.
Hakuna ambaye angeweza tena kuona kilichoandikwa juu yetu mbinguni.
But Jesus, when he came, he paid the price for everything that was closed.
Lakini Yesu alipokuja akalipa gharama kwa kila kitu kilichokuwa kimefungwa.
And what did he do?
Nini alifanya?
He opened the door.
Akafungua milango.
Let me read one scripture.
Hebu tusome andiko moja.
Genesis chapter 3.
Mwanzo sura ya 3.
Genesis chapter 3.
Mwanzo 3.
Okay, and I want us to read verse 24.
Mwanzo sura ya 3.
We can read verse 23 and verse 24.
Mwanzo 3:23 na 24.
Therefore the Lord sent him forth from the Garden of Eden to till the ground from whence he was taken.
Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Eden ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa.
So he drove out the man from the place of the east of the Garden of Eden.
Basi akamfukuza huyo mtu.
Cherubims and a flaming sword was put, which turned everywhere to keep the way of the tree of life.
Akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Eden na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa uzima.
So the way to heaven was closed.
Kwa hiyo njia ya kwenda mbinguni ikazibwa.
The way to the promises of God was closed.
Njia kuelekea ahadi za Mungu ikazibwa.
That's why Jesus said, I am the way, I am the truth, and I am the life.
Ndio maana Yesu akasema, mimi ndiye njia, mimi ndiye ukweli, na mimi ndiye uzima.
You got to understand.
Inabidi uelewe.
May God open your eyes.
Mungu afungue macho yako
May you be able to see today what God has planned for you.
uweze kuona leo hii Mungu amekuandalia nini.
If you don't pray that your eyes be opened,
Kama hautaomba macho yako yafunguliwe,
that sword is there around that the promises that were set for you.
basi shetani atazuia hizo ahadi ambazo zilikuwa zimewekwa kwa ajili yako na hutaziona,
And you'll never see. And you'll be a frustrated person in this world.
na utakuwa umechanganyikiwa hapa duniani.
My prayer today, God may help you
Maombi yangu siku ya leo, Mungu na akusaidie.
If you're not born again,
Kama hujazaliwa mara ya pili,
just say, Lord Jesus, forgive me.
hebu sema, Bwana Yesu, naomba unisamehe.
I want to be born from above
Ninataka nizaliwe kutoka juu
so that I may see what's written about me in heaven.
ili niweze kuona kilichoandikwa juu yangu mbinguni.
Forgive me from all my sins.
Nisamehe dhambi zangu zote.
I receive what Jesus did for me.
Napokea kile ambacho Yesu alifanya juu yangu na ninakuwa mwana wako katika jina la Yesu.
May I become your child. In Jesus' name. Amen.
Amen.
If you said that prayer, believe
Kama umesema hiyo sala, hebu amini Mungu amesamehe maombi yako kwa sababu umeamini Yesu alichokufanyia.
that God has forgiven your sins because you believed what Jesus did for you. The Lamb of God who takes away the sin of the world,
Mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi ya dunia, ili uweze kupata haki ya kuelekea mbinguni.
so that you can get the right to heaven. God bless you.
Mungu akubariki.
I'll see you tomorrow.
Tutakuona kesho.